Tunakaa nje sisi kama wanyama. Yaani mimi nimechoka kabisa, hichi kijiji ni cha kwetu, lakini hatuwezi kuishi kwa amani kwa ajili ya ukoo mmoja.
Mjomba, nilikuwa nataka niende kwa kina Pamela. Na hofu sana juu yake. Huenda akawa hayuko salama.
Ingia hata ndani. Nini tena kilitokea? Sanji! We Sanji! Toka huko ndani bana.
Dada, vipi, mbona giza limetanda zito hivi?
Yamefanyika makosa huko mlimani. Na makosa yamefanyika tukapata adhabu. Ndio ambayo yanatutesa hivi kiasi hichi. Tunaona hivi hali ya hewa ilivyokuwa. Hali ilivyokuwa hivi. Na adhabu hii ikitokeaga, haruhusiwi mtu kutoka nje ya hichi kiwanja. Na makosa huwa yakifanyikaga haturuhusiwi hata kuingia ndani. Mbona sasa hivi mwisho ni pale kwenye uwanja tu. Mtu haruhusiwi kuingia ndani. Ukiingia ndani tu ni makosa. Ile kitu linakula.
Mjomba, nilikuwa nataka niende kwa kina Pamela. Na hofu sana juu yake. Huenda akawa hayuko salama. Ngoja niende nikamwangalie ili nijue anaendeleaje.
Ukisubutu kunyanyua hiyo miguu yako na kata hiyo mirundi yako.
Lakini mjomba, ungeniruhusu niende nikamwangalie Pamela, huenda akawa yuko.
We Kizibo, unahitaji tukusahau katika hichi kijiji eh?
Mjomba, we sema tu kama kuna siri unahitaji nikwambie, ambayo imenitoa huko hadi kufika hapa. Ila kuhusu mimi kusahaulika hapa kijijini, sahau kabisa, maana nyie nyote ndio mmesababisha matatizo makubwa hapa kijijini kwetu.
Kizibo, chunga maneno yako unayoongea. Angalia mdomo wako. Chunga maneno yako.
Sengo, kamdomo hako katakuponza.
Mjomba, huyu Kizibo atakuwa na siri gani? Siri ambayo inamfanya yeye anatembea azuriki, alafu wewe unanizuia mimi nisiende.
Mimi nilijua tu ukoo wa kina Sengu ukipewa kusimamia lile pango lazima makosa yatatokea. Hebu oneni sasa hivi tunatumikia adhabu za watu wengine. Nyumba zetu tunazo, vyakula vyetu tunavyo, haturuhusiwi hata kukaa ndani tupike, haturuhusiwi kukaa, tunakaa tu nje, hata kulala ndani hatulali. Kwa ajili ya tamaa madaraka. Wamepewa kwa muda mfupi kusimamia tu pango, lakini sasa hivi matatizo yameshatokea. Sasa sisi tutaenda wapi? Tutaendelea kuishi kwa shida hivi mpaka lini? Kwa ajili yao tu. Yaani mimi nimechoka kabisa, hichi kijiji ni cha kwetu, lakini hatuwezi kuishi kwa amani kwa ajili ya ukoo mmoja tu. Tutaishi mpaka lini? Haya matatizo yatatokea hivi mpaka lini? Hatuna amani. Lakini wao hata hawajali. Mbona leo nyumba ni za kwetu, lakini tunakaa nje hivi, hatuwezi hata kuingia ndani. Familia ya ajabu sana hii. Huu ukoo ni ukoo wa aina gani? Tufanyaje sasa? Sasa tunatumia kia adhabu za wengine. Nani mdogo? Nani?
Anti Neema, Anti Neema nini lakini? Sasa Anti Neema, mbona unakuwa hivyo? Kwa hiyo unataka na wewe ndio ukafe, si ndio?
Mbona Sanji?
Atarudi, tunaona amefika mpaka pale, hujasikia kelele yoyote, lakini mbona unakuwa hivyo Anti Neema?
Siwema.
Tulia anti, atakuwa salama. Au unataka uende ukafe? Wewe mwendo wa Sanji unauweza wewe? Ukikimbia tu dakika mbili tayari umeshakufa. Acha hivyo basi.
Asante. Asante.
Pamela, hivi ulikuwa unafanya nini pale? Na unajua kabisa sheria ya huu usiku na hali kama hii inapotokea.
Sanji, najua kwani sio mara ya kwanza kutokea hivi, ila kilichokuwa kinanishangaza ni vile vitu vilikuwa vinatembea chini ya ardhi.
Pamela, usije ukajaribu tena kufanya kitendo kama ulichokifanya. Sawa?
Sawa Sanji, nimekuelewa.
Sawa.
Anti Neema, hupaswi kuwa hivyo. Mimi naamini kwamba Mungu yupo na atamlinda huko alipoenda. Usihuzunike hivyo anti yangu.
Mama, unasema tu. Sijui sasa hivi Sanji yuko wapi? Unaona aliondoka na hali, kuna hali gani jana?
Anti Neema,
Siwezi.
Mungu yupo, atamlinda. Na yeye ndo muweza wa kila kitu.
Hivyo usihuzunike. Atarudi akiwa salama. Sawa Aunti Neema.
Mdogo wangu wa pekee, tuko wawili tu, mimi na yeye. Nadhani sasa ikitokea amepotea, nitakuwa na sababu gani ya kuishi salama? Nitakuwa sina kipya tena katika hii dunia.
Usiseme hivyo Aunti Neema, ndo mkufuru Mungu.
Pamela, bora kumepambazuka sasa hivi, maana nilikuwa na wasiwasi sana.
Asante sana Sanja. Nashukuru kwa kuwa ulikuja, kwani nilikuwa naogopa na ningedondoka pale, sijui nani angeniokota.
Usijali Pamela, nipo kwa ajili yako, maana nilikuwa nimekaa nyumbani kwa wasiwasi sana, ikanibidi nije tu kwa ajili yako.
Asante sana.
Dada, umekuja?
Hivi wewe mshenzi, umemfanya nini mdogo wangu kiasi ambacho hajali hata afya yake, hajali uzima wake, kwa hali iliyotokea jana anakimbilia kwako? Umemfanya nini mdogo wangu? Umempa nini? Kitu ambacho kinachofanya hata ajithamini yeye mwenyewe, anithamini hata mimi dada yake. Hata mimi hakunijali, aliniacha katika hali ngumu, akakukimbilia wewe. Una shida gani wewe? Umemfanyia nini mdogo wangu?
Sijamfanya kitu dada.
Wewe Pamela, mara ngapi nimekukanya kwa mbali na mdogo wangu? Mara ngapi nishakwambia sitaki kuona na mdogo wangu? Nini kinachokuhangaisha wewe na mdogo wangu? Kila saa wewe na mdogo wangu. Una shida gani naye?
Dada,
Koma wewe. Koma tena ukome. Naongea na huyu mjalaana. Umejaa laana mwili mzima. Unataka kumwambia sana mdogo wangu? Unataka mdogo wangu afe kwa ajili yako?
lakini dada, maneno gani unaongea hayo?
Nikwambia nenda nyumbani. Toka. Nikukuta nyumbani kule.
Dada, hayo maneno yote yanatoka wapi? Kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho?
Kahaba wa kijiji wewe. Nani hasa kujua? Unahangaika na mdogo wangu kwa sababu ndio mzuri hapa kijijini kuliko wote. Ndio handsome ndio unahangaika naye. Unataka naye umchukue, unataka umuue. Nani asiyojua wewe umejaa laana? Na wewe nyumbani. Nenda nyumbani sasa hivi, toka. Ondoka. Pamela. Nadhani sasa unanipima uvumilivu wangu. Unanipima uvumilivu wangu Pamela. Nimeongea na wewe kawaida imetosha. Ukiendelea kwa kuwa tu unaingilia maisha ya mdogo wangu, kuna siku utasababisha sijui nikunyonge. Pumbavu wewe. Sasa rudia tena. Nikuone tena umesimama na mdogo wangu uone. Pumbavu wewe.
Sanja, za asubuhi.
Safi.
Pole
Pole ya nini?
kwa matatizo ya jana usiku. Maana dadako alikuwa analia sana. Na ulipotoka kwa spidi vile, ukajua labda pengine labda kuna matatizo yamekukuta.
Nilikuwa na Pamela, hivyo ilikuwa salama tu.